Wewe kiongozi, kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses, betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege, anauza shamba anaweka kandege. Nasikia kuna kandege kanafanya shh, kakiendana na kila kitu yako, shh, kakienda kakikupeleka hapa chini. It is under your watch that that thing was registered. Na ndio maana vijana wengi wako depressed, familia zinaumia, familia zinateseka, wamama wanabaki wajane. Hata simama hapa na nyinyi mtakaposimama hapa, mjue ya kwamba wananchi wanapenda mtu anawaongelesha vizuri, na wakati unawaongelesha vizuri unaongea vizuri, na wakati unaongea vizuri unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri, unaongea vizuri. Iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Lazima uongee. Kama hutaki kuongea vizuri, tafadhali, mahali tunaelekea, enda upumzike. Mdomo peke yake hapana. Na leo tutaona baada ya hii ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa. Sasa niseme ile ya mwisho kabisa, ya mwisho nasema ni ya national. Mheshimiwa Rais alielekea kule China kutafuta uwekezaji. Mwaka moja ambayo imepita, tuliona TV wakisema, "Oh, unajua maneno imekuwa mbaya ngumu mpaka investors wanatoka. Mbona investor wazungu wanaenda, wa China wanaenda?" Haya, wakaongea mwezi mzima. Last week Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion, wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, "Oh, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka Wachina wakuje kuinvest? Si atafute Wakenya wainvest." Munataka nini? Hii side unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni Wachina, mbona ni wazungu? Unataka nini? Unataka nini? Wacha rais afanye kazi yake. Tunakubaliana na hiyo? Na nikaona viongozi wengine wakisema, "Oh, unajua tupangane, tunaambia vijana wajipange, sijui tukuje kufukuza sijui na kina nani." Wakati ulikuwa kiongozi, wewe kiongozi, kiongozi wa Kenya, it is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses, betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege, anauza shamba anaweka kandege. Nasikia kuna kandege kanafanya shh, kakiendana na kila kitu yako, shh, kakienda kakikupeleka hapa chini. It is under your watch that that thing was registered. Na ndio maana vijana wengi wako depressed, familia zinaumia, familia zinateseka, wamama wanabaki wajane. Hata siku hizi pia nasikia pia wamama wako na kandege, anapewa pesa ya kwenda kununua ya chama. Nilisikia kuna treasurer alipewa pesa ya chama akaweka kandege, wakati ilipotea akajiua. Tafadhali, it is your problem. Sasa tunajaribu kumaliza hiyo depression ambayo iliingia kwa vijana under your watch, under your leadership. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria hiyo maneno ya betting, tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni. Kwa hayo mengi na machache, ni akina nani wamesema turudi tena hapa tukija tena? Hebu nione wale wanasema turudi. Mmesema turudi? Tukienda Kisii tuwasalimie, kwa sababu tunaelekea Kisii. Mtakuja kutusalimia pia? Mtakuja lini? Mtakuja leo, leo, leo? Haya, kwa sababu tunaelekea pia mchango ingine, ningeomba pia mimi nisindikishe viongozi wenzangu na shilingi 200,000. Mungu awabariki sana.
Bas, huyo Osoro ameshikwa na Roho Mtakatifu mpaka ametoa.